Furahi sana kufuatilia kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu kwa kuwa nimejifunza Roho Mtakatifu sio wa watumishi wa Mungu tu, sio wa maaposto, Roho Mtakatifu sio wa wachungaji, manabii, mitume. No, Roho Mtakatifu ni kwa kila mwana wa Mungu ambaye amepokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. The moment you are born again, you are qualified. Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Sasa baada ya hapo, kingine nilichojifunza ni namna gani Roho Mtakatifu anaweza akawa ana ushirika na mimi au anaweza nikawa ninamsikia, kwa kuwa nilikuwa nachanganyikiwa, hii ni sauti ya Roho Mtakatifu au ninajiambia mwenyewe? Kwa hiyo kupitia kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu nimeweza kuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu na hata akiongea ninamsikia. Na cha mwisho nilichojifunza, Roho Mtakatifu sio kama vile wengi tulivyokuwa tunadhani ni kwamba ile kwa ulokole nini, no. Roho Mtakatifu yuko very sweet, anaweza akajoke. Binafsi amenipa recipe nyingi sana za mapishi na nimepika, yamekuwa mazuri sana. Amenipa ushauri jinsi ya kurelate kwenye mahusiano, mambo ya kibiashara. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio kila kitu. Kijiwe ni kimoja, na kama hujajiunga unakosa mengi. Nacho ni Kijiweni na Roho Mtakatifu.